Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuomboleza msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mimi namfahamu kwa sababu kwanza ndio alionipa kamisheni wakati na maliza mafunzo ya uafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kule Monduli Arusha mwaka 1991. Lakini baada ya hapo pia nimefanya naye kazi kwa maana ya yeye akiwa kiongozi wa taifa hili na mimi nikiwa na hudumu kwenye jeshi hili. Kuna nyakati mbalimbali alikuwa akitoa maagizo na maelekezo, jeshi likifanya na sisi tukishiriki kufanya kwa maana ya maagizo aliyoyatoa. Lakini hata baada ya kustaafu, mimi nikiwa mkuu wa kikosi katika vikosi viwili kule Songea na Mafinga, kuna watoto alikuwa anawalea yeye kwa maana ya kuwasomesha kutoka shule ya msingi mpaka sekondari, na walipofika kidato cha sita walichaguliwa kuja Jeshi la Kujenga Taifa. Kati ya hao wawili walikuja kwenye kambi niliyokuwa hapo mimi, na bila kujua alipata wapi namba yangu, alinipigia simu akaniambia, kamanda, hapo kwako kuna vijana wangu na walea, ni ndugu zako, hakikisha wanamaliza Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu ndio kiu yake, kwamba alikuwa anawalea kama watoto yatima, lakini wana ule unyoronyoro, yeye mwenyewe ndio alivyokuwa anasema. Kwa hiyo anataka tuwabadilishe angalau wawe wazalendo. Kwa hiyo alinipigia straight akaniambia jukumu hilo, na mimi nililifanya kwa umahiri mkubwa, na kati ya wale wawili mmoja alibahatika kuja kuajiriwa kwenye Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na kwa kumbukumbu zangu za mwisho alikuwa anahudumu kwenye kambi ya tiba pale Lugalo kama mtumishi wa afya. Kwa hiyo hayo ndio ninayomkumbuka nayo, na wakati wote ulikuwa ukiongea naye wala huwezi kujua kama unaongea na rais au aliyewahi kuwa rais. Mpole, mkarimu, muungwana, na akishamaliza kuongea anatoa nasaha pia za kimaisha, namna gani tunatakiwa kuishi. Na kikubwa alikuwa anasisitiza swala la upendo, ushirikiano na kujiandaa. Alikuwa hamalizii kujiandaa kwa kitu gani, lakini anasema kujiandaa ni muhimu. Sasa kama uko hai unaweza kawa ni kujiandaa kwa ajili ya kufa, au kama ni mtumishi kujiandaa kwa ajili ya kustaafu. Ndivyo vitu nilivyokuwa namkumbuka navyo, na nitaendelea kumkumbuka hivyo kutokana na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwetu, lakini na kwa taifa lake.
Mimi ni mmoja ambao nimemwombea dua ya samehewe yote ambayo yamefanyika duniani na huko aero apate eneo la pepo, kwa sababu ni mtu ambayo pamoja na urais wake alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu wa watu na mtu ambayo si kama ni Mwenyezi Mungu ametuchagulia au ni taifa amechagua, lakini ni mtu ambayo alikuwa anasamehe mambo mengi na mtu ambayo anaambia kila mtu ana haki yake ya kusema lolote na kufanya kitu ambacho yeye hakikeuki na katiba ya nchi. Kwa hilo mimi nasifu sana hayati Ali Hassan Mwinyi asamehewe kwa mambo yote ya yale ambayo amepata kuyafanya mabaya hapa duniani. Ni moja ambalo ni kubwa ambalo alifanya duniani hapa nchini ni lile la kutufanya sisi wa Tanzania tuwe huru wa kwenda nchi yote, wa kufanya mambo yetu ili usigeuke katiba ya nchi. Hilo ndio ambalo rais wetu mpaka leo tukamwita mzee wa ruksa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo bado tuna mwezi, kumwezi kwake ni kumpa maneno mazuri na kumwombea laheri huko aendako.
Kwa jina naitwa Ahmad Hamisi Sarhani. Ni mkazi wa hapa Mtwara. Tunamtakia kila laheri, apumzike kwa amani, kwa sababu tulikuwa naye kiongozi mzuri, kiongozi ambaye aliisimamia vizuri katika dini hii yetu ya Kiislamu. Kwa kweli kulikuwa na mambo mengi ambayo ameyafanya, kama alivyozungumza Hatibu kwamba alitutoa katika ile giza na kutuingiza katika hali ya ufanano kabisa katika kuelewa kwamba hiki nini, hiki ni nini, hiki ni nini. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, ampumzishe, amgee nuru ya kaburi. Mwenyezi Mungu amtolee adhabu zote za kaburi. Mwenyezi Mungu amjalie heri ya Rabbil Alamin. Rais wetu alikuwa ni mpendwa, tulikuwa tunampenda.
Kwa kweli limeshatokea na hakuna na namna, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, kwa sababu inavyotokea hivi basi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu leo hii ametangulia na sisi tunafuata katika taratibu zake za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila binadamu ana siku zake na tarehe zake za kuzaliwa na siku ambazo za mwisho Mwenyezi Mungu anapomhitaji katika hili. Kwa hiyo tunamwombea tu Mwenyezi Mungu rais wetu mstaafu Dr. Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Kwanza kwa masikitiko tumepokea msiba wa mzee wetu Mzee Mwinyi, rais mstaafu, rais wa awamu ya pili. Mzee Mwinyi mambo mengi ameyafanya kwenye nchi hii. Takribani ameichukua Rais Mwinyi aliichukua hii nchi kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pale alipoikuta aliipeleka kwa kiasi chake yeye kama uwezo wake, na tulifika Watanzania, hakuna Mtanzania asiyojua kwamba mzee alitufikisha sehemu ambayo hata mtu mwingine aliyokuja aliichukua nchi ikiwa tayari imeshaandaliwa na mifumo. Kwa hiyo Mungu amjalie huko aendako kwenye nyumba ya milele. Zetu sisi ni dua, lakini bado tutamkumbuka na Mwenyezi Mungu amuhifadhi akiwa salama.